Uhuru
is your best friend.
ni rafiki yako wa karibu, na wakati huo huo ni adui yako mbaya.
At the same time, is your what? We receive some of you. Wazazi musikie, ninawaambia mimi ni mwalimu wa university. Hawa watoto wenyewe hawajaokoka. Acha niseme ukweli.
Let me tell you the truth.
Wako hapa na masuti kabisa, holy coat. Tunawapokea university hawa watoto. Wanatoka kwa mikono yenu. What do they gain when they leave your homes?
Ni nini wanapata wanapotoka?
What do they gain?
Nini?
Oh yes.
Wanapata uhuru wanapotoka katika nyumba zenu.
Anybody who cannot manage salvation in freedom
Mtu yeyote ambaye hawezi kumudu wokovu katika uhuru hawatawahi ingia mbinguni.
will never enter heaven. If I have to manage your salvation,
Ikiwa ningeliweza kumudu wokovu wako, wewe haujaokoka.
you're not born again. God is serious about not admitting another devil.
Mungu
You can become the devil, by the way.
yeye amemaanisha kabisa katika kuweka shetani mwingine.
Asiweke tena shetani mwingine.
Asiweke shetani mwingine mbinguni kwa sababu unaweza kuwa shetani.
Why? The devil was an angel
Shetani alikuwa ni malaika akiwa ameumbwa katika umbo na sura ya Mungu, katika na uhuru wa kuabudu.
created in the image and likeness of God with the freedom of worship. He had the ability to think that he can be like God.
Alikuwa na uwezo wa kuona kwamba anaweza kukua kama Mungu.
Listen carefully.
Sikiza vizuri kabisa.
Even though God creates us in his image and likeness,
Hata kama Mungu ametuumba katika umbo na sura yake,
he does not intend that you become God.
yeye hakusudii wewe ukuwe Mungu.
Period. It's as simple as that.
Hiyo ni rahisi hivyo.
Tutamjua. Tunasema tutamjua. Tutamjua. Unasemaje? Na uso kwa uso. Please help me with the right tone. Tutamjua alama ya misumari.
Kwa alama za
But John goes further and said,
Lakini Yohana anasonga zaidi na kusema
we shall behold him
tutaweza kumwona
because we shall be like.
kwa sababu tutakuwa kama yeye.
To be like him does not make you God.
Kukua kama yeye haikumfanyi wewe kukua Mungu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
It is a gift he gave himself to us.
Ni karama ambayo alijipeana kwetu.
So what the devil was inviting Eva to do,
Kwa hivyo kile ambacho shetani alikuwa anamkaribisha Eva kufanya,
he wanted Eva to inherit his sin.
alikuwa anataka Hawa akarithi dhambi zake, kwa sababu kwake yeye
Because for him, he was created in the image and likeness of God.
aliumbwa katika sura na umbo la Mungu.
He was not satisfied with that.
Yeye hakuridhika na hiyo kukuwa mwabuduo.
To be a worshiper. Say, no, I want to be a God.
Akasema la, mimi nataka kuwa Mungu na kuongoza waabuduo.
I need worshippers. And some angels followed him.
Na malaika wengine wakamfuata
They're still worshiping until today.
na bado wanaabudu hadi leo hii,
And they are tormenting people. Their worship is torment. They are tormenting people.
na ile ibada yao ni mateso, wanamtesa, wanatesa watu, wanatesa watoto wa Mungu.
Wanatesa watu. Watoto wa Mungu. Hao ndio tunaitanga mapepo, the demons.
Hao ndio tunaita mapepo, na shetani ndio amri jeshi wao.
And the devil is their commander. He got what he wanted, but he lost his place in heaven.
Alipata kile ambacho alitaka, lakini alipoteza baraka zake.
Now look at the gift of God.
Lakini sasa tazama ile kipawa ya Mungu, uhuru.
Freedom. Eva looks.
Hawa anatizama.
6. This is the biggest moment of freedom.
Hii ni wakati mkubwa sana wa uhuru.
6. God is standing there watching.
Mungu amesimama pale akitizama.
The devil has finished talking, has moved aside.
Shetani amemaliza kuongea na amesonga kando.
There's no gun. There's no gun put on the head of Eva.
Hakuna bunduki ambayo imewekwa kwenye kichwa cha Hawa.
And so she looks at the fruit.
Na kwa hivyo anautizama ule mti,
Then these are the thoughts.
na haya ndiyo mawazo yake.
When the woman saw
Wakati mwanamke alipoona
that the fruit of the tree was good for food,
ya kuwa tunda la mti huo lilikuwa mzuri kwa chakula,
food for the stomach,
chakula kwa tumbo, na tumbo kwa chakula, na zote mbili zitaharibiwa.
the stomach for food, the two shall be. So that was the first fall in the flesh. She went into the flesh.
Sasa hiyo ndio ilikuwa mwanguko wa kwanza katika mwili. Alianguka katika mwili, anapoteza ile hali yake ya kiroho,
She's losing her spirituality. Pleasing to the eye.
ya kupendeza kwa macho.
Niliwaambia hapa Yaya siku moja that Kiburi itaisha wakati kila mtu atakuwa kipofu. Mnakumbuka? Kiburi inaletwa sana na macho. Because kiburi ni kutafuta sifa, si ndio? Kutaka kuonekana. So Mungu akiamua tu kwa muda asifanye kila mtu akuwe kipofu, your Mercedes, your 4 room, 7 room house, nobody can see it. Kila mtu anatembea hivi. Nobody can see. So with your Mercedes and your hand out, like this, you are looking for somebody to see.
Na hiyo Mercedes yako ukiendesha na mkono nje unataka mtu aone, hakuna.
Hakuna. Hakuna. Then kiburi inafanya nini?
Alafu kiburi inakosa chakula.
Inakosa chakula. Because chakula ya kiburi ni macho. Hallelujah. Now listen to me. Eva looks and say, hey, so if I eat this, I look good.
Hawa anatizama na kusema, Na anasema ikiwa nitakula hii nitaonekana vizuri.
It's pleasing to the eye. Nikishika hivi, nikiweka Instagram, wow, nitapata likes.
Inapendeza kwa macho, nikichukua hii niweke Instagram nitaweza kupata hizo like.
I want you to see that the sins of today are not new.
Ninataka ukaweze kuona kwamba dhambi za leo sio mpya, sio mpya.
Oh. They are not new. Oh. Then
Kisha
she adds, and this is the worst one,
anaongeza, na hii ni mbaya zaidi,
that it's also desirable for gaining what?
tena linatamanika kwa kupatia hekima.
According to her,
Kulingana na yeye,
knowing good and evil is wisdom.
kujua mema na mabaya ni hekima.
Listen to me.
Nisikize,
The earth does not belong to man.
dunia si ya mwanadamu, ina muumba wake.
It has its creator. So if you come up and believe that you now know what is right and what is wrong,
Na kwa hivyo ikiwa utajitokeza kwamba na uamini kwamba wewe unajua ile ambayo ni sawa na ile ambayo ni mbaya,
then you become a lawgiver.
basi wewe unafanyika
Mpeana sheria.
mpeana sheria.
You have now sat with God in the same.
Sasa umekaa na Mungu kwenye kiti sawa.
You are now a judge.
Sasa wewe ni hakimu.
Do you know it's happening?
Je, unajua inafanyika
When you give a law,
wakati unapeana sheria?
and I'm glad the Democrats lost in America. I'm one of the few people who is happy. Other people are sad because they wanted a woman to win. I don't know what.
Nina furaha kwamba watu wengine walitaka mwanamke, lakini shida yangu
No, but my problem was the law that was being given in America
ilikuwa ni sheria ambayo ilikuwa inapeanwa Marekani,
that contravenes the law of God,
ambayo iko kinyume na sheria ya Mungu, ambayo inasema mtu ama mwanaume ni mwanaume
which says a man is a man at birth, at conception, not even at birth, at conception.
wakati anachukuliwa mimba,
Hallelujah. The doctors will tell me when sex is actually determined during the gestation period. But the point is, a man is a man by genetics.
lakini ile mwanaume ni mwanaume kwa sababu ya ile uzao iko ndani yake,
And a woman is a woman by genetics.
na mwanamke ni mwanamke kwa ile uzao iko ndani yake.
You cannot make a law that gives a woman permission
Hauwezi kufanya sheria ambayo inampatia mwanamke ile uhuru ama inamruhusu mwanamke
to claim that she's a man.
kuweza kudai kwamba yeye ni mwanaume
And she stands before a congregation
na anasimama mbele ya kusanyiko na anamuoa mwanamke mwenzake.
and marries a woman. That is what was happening to Eva
Hicho ndicho kilikuwa kinamfanyikia Hawa wakati alisema sasa niko na hekima na pia mimi naweza kuamua.
when she said, I now have wisdom. I can also decide. A man can marry a man,
Mwanamume anaweza kuwa mwanaume, mwanamke anaweza kuwa mwanamke.
and a woman can marry a woman. God is watching, because that is the source of this rot we are seeing that day.
Mungu anatizama, kwa sababu hii ndio chanzo ya hii muozo ambayo tunaona.